Wakilisha Kenya katika mashindano ya Kenya Open ya wanawake. Mchezaji huyo wa klabu ya Golf Park atakuwa akishiriki katika mashindano haya kwa mara ya nne kwenye msururu huu nchini Europa. Ni makala ya nne ya mashindano hayo muhimu humu nchini na ambayo yataandaliwa katika klabu ya Baobab iliyopo katika ama iliyoko Vipingo Ridge, County Kilifi. Tony Kwalanda alikutana na Nyanchama na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Yeah, it was a good finish. I wasn't playing too great going up.
Mercy Nyanchama ananuia kushamiri katika mashindano ya gofu ya wanawake ya Magical Kenya Open na itakuwa mara yake ya nne kushiriki.
I'm excited to be taking part for the Magical Kenya Ladies Open 2024.
Mashindano hayo yataandaliwa katika uwanja wa Vipingo Ridge kwenye kaunti ya Kilifi kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 11 mwezi ujao. Wachezaji 108 kutoka kote duniani watashiriki katika raundi ya kwanza ya msururu huu wa nchi za Europa. Nyanchama ni baadhi ya wachezaji watano waliotajwa na shirikisho la gofu la wanawake nchini KLGU. Kwa sasa amekita kambi katika klabu ya Golf Park iliyoko kaunti ya Nairobi ambapo ananoa makali.
I've been working on my approach shot because my driver is okay for now, but my approach shot, it is where my problem is, but I've been working on it, so I believe this time it will be good.
Bingwa huyu wa mashindano ya wanawake ya Karen Open aling'ara kwenye makala ya mwaka 2022 na atapeperusha bendera ya Kenya pamoja na kinara Naomi Wafula, Jackie Walters, chipukizi Chanel Wangare na Kelly Gashaga.
This year I'm hoping that my swing will be good because I've been doing practice. Yeah, and then I'm very excited to go play with the pros from different countries. I'll be watching how they do it. It will make my game improve more.
Tony Kwalanda, TV47 Michezo.